Kadhaa zimepita huko nyuma, hujakamilisha masharti yako. Kufika saa 4 leo, kama hujakamilisha hayo masharti, ndio mwisho wako.
Ni nini hatima yangu? Naiponyaje roho yangu?
Boga. Boga.
Abe kaka.
Njoo.
Ah, umerudi?
Kabila kuisha, moyo wangu umekufa ganzi, sina faraja, natafuta nuru.
Mdogo wangu.
Abe kaka.
Naomba unisamehe sana mdogo wangu.
Nikusamee?
Mimi ni mkosefu mdogo wangu kwako.
Mbona mimi hujanikosea chochote tangu umeondoka umerudi hujanikosea chochote? Kwani shida nini? Niambie. Kaka. Na mbona upo hivyo? Sijakuzoea hivi. Kwa nini?
Mdogo wangu. Mimi nimekukosea. Nimekukosea mdogo wangu. Tafadhali naomba unisamehe mimi. Nimedanganywa mimi.
Kaka. Niambie basi.
Mdogo wangu, mimi maisha haya nimeshindwa kuvumilia. Nimejikuta nimeangukia kwa mganga.
Kaka. Kwa mganga tena? Kaka, niweke wazi, mbona sikuelewi? Yaani umeangukiaje kwa mganga?
Nilienda kwa ajili ya kutafuta pesa, lakini masharti niliyopewa mdogo wangu ndio ambayo yananifanya mimi nikuombe msamaha. Na hizi ni mkosefu mbele yako. Nimekukosea sana mdogo wangu, tafadhali naomba unisamehe mimi.
Kaka, naomba unieleweshe masharti gani? Niambie niyajue. So, hivyo ulivyo na mimi utaniweka kwenye hali mbaya, niambie. Kaka, niambie tu, haina shida.
Sawa kijana, nimekuelewa kitu ambacho umeniambia, lakini upo tayari kwa masharti yetu?
Ndio, nina uwezo wa kustahimili mganga.
Toka nyumbani umejiuliza mara mbili mbili kwamba uko tayari?
Niko tayari kabisa, nimeuchoka maskini.
Kijana, nadhani umekuja kwa kujiamini. Abagunya. Hadi mizimu yetu imefurahi kijana, na imeshukuru uwepo wako, kwa sababu kuna kitu cha muhimu ambacho kimekiona. Naomba mkono wako. Leta mkono wako kijana. Naomba uvae hii pete.
Yeah.
Vaa hii pete, usiogope.
Tayari.
Asante sana kijana. Safi sana. Mizimu yetu imefurahi. Sasa kijana, nina masharti mawili. Maana hiki kitu ulichovaa ni cha maagano. Masharti yetu ambao wakuu wametoa, inatakiwa ulale na mdogo wako. Usishituke kijana. Hilo ndo sharti la wakuu wetu walilokuchagulia.
Kulala na mdogo wangu?
Ndiyo kijana. Inatakiwa ulale na mdogo wako ndio utajiri upate.
Hapana mganga, kulala na mdogo wangu hapana. Siwezi kulala na mdogo wangu mganga. Siwezi.
Naomba unisikilize kijana. Hiki kitu nilichokupa ukavaa kina maagano. Haiwezekani ukakitumia hiki kitu na ukakataa. Ni lazima utafanya na utajiri tutakupa. Lakini ninaomba nikusii kitu kimoja. Usipofanya sharti letu, wewe ndio inabidi utoe kafara.
Mganga, tafadhali, mbona masharti magumu sana? Naomba nibadilishie masharti mengine tafadhali.
Naomba mkono wako. Usiogope kijana, leta mkono wako. Weka kwenye chungu chetu. Naomba uende. Ila kijana, naomba uzingatie sharti lako. Kulala na mdogo wako au wewe kufa. Sinaga utani kwenye mambo yangu. Naomba uende. Zingatia kijana. Kijana mdogo unakuja kwenye mambo mazito kama haya. Semuka twapita. Semuka twapita muganga we, semuka twapita.
Kwa ndio hivyo mdogo wangu, nilivyokuambia. Na hichi kitu ili ujue kwamba kweli kiko serious. Leo hii mdogo wangu, wakati natembea tembea, nimekutana na mzimu umenisisitiza kabisa kwamba ikipita tu leo, usiku huu wa leo, mdogo wangu nakufa mimi.
Kaka. Kaka, unanikosea. Kaka, kweli mimi mdogo wako. Unaamua kunifanyia hivi kaka?
Nisamehe sana mdogo wangu.
Kaka, haiwezekani. Hicho kitu mimi kwangu haiwezekani.
Nakufa mdogo wangu. Tafadhali nakuomba mdogo wangu, nisaidie. Bado nakupenda mimi, nataka kuishi na wewe.
Kaka, mimi siwezi kufanya hivyo.
Mdogo wangu, usiseme hivyo mdogo wangu.
Kwa nini sasa kaka? Ona sasa mimi mdogo wako.
Tafadhali mdogo wangu, niokoe. Usiku wa leo mimi nisipofanya hivyo nakufa. Nakufa kabisa mdogo wangu.
Kaka, unajua kabisa kwenye familia yetu tuko wawili tu peke yetu. Kaka, hakuna mwingine. Kaka, je, nikikupoteza wewe mimi nitaenda wapi? Ukifikiria zaidi, mimi bado nasoma kaka. Kaka, sina kazi yoyote ambayo naweza nikajitegemea kakaangu. Kwa nini kaka?
Naomba unisamehe sana mdogo wangu.
Kaka.
Nisamehe sana. Naomba unisaidie mdogo wangu. Usilie mdogo wangu.
Kaka, kwa nini mimi?
Usilie.
Kwa nini? Kwa nini?
Samehe sana mdogo wangu.
Sawa kaka. Maana mimi sina mtu yoyote duniani zaidi yako. Na wewe ndio wa muhimu kwangu kakaangu. Sina budi kukifanya hicho kaka.
Sawa mdogo wangu. Nashukuru kwa kuokoa uhai wangu. Basi njoo ndani mdogo wangu.
Je, upo Songwe Mbeya na unahitaji chakula? Sisi France Mbuzi Choma tupo kwa ajili yako. Tunakuletea vyakula tofauti tofauti kama vile kuku choma, mbuzi choma, chipsi yai, mishikaki na vingine vingi. Lakini pia chakula pendwa cha Kitanzania, ugali pia unapatikana hapa. Alafu kingine usichokijua.
Tunakuletea popote pale ulipo kwa namba moja tu, tunakufikishia popote pale ulipo. Enjoy na Fransi Mbuzi Choma.
Uwe Fransi, ongeza nyingine.
Tamaa inaua, pesa inaua, umasikini kilio. Tamaa inaua, pesa inaua, umasikini kilio. Uvumilivu ndio siri na njia,
Tafadhali mdogo wangu, vumilia. Hata mimi sijapenda kufanya hivi.
kiamka bado nasimama,
Naomba nisamehe sana mdogo wangu.
nataka subira. Umasikini unanitesa kila usiku, pesa inanitesa kama mzigo mkubwa.
Hata mwenyewe sijapenda. Samehe sana mdogo wangu.
Tamaa inaua, pesa inaua, umasikini kilio. Tamaa inaua, pesa inaua, umasikini kilio. Nalia kwa kukesha, nalia kwa kupoteza, tumaini lililokufa limekuwa huzuni, lakini bado nasaka, bado nainuka. Maisha si rahisi, ila moyo hauchoki.
Poa. Ah, sasa karibu. Shwari. Shwari. Fresh. Poa kabisa. Sana.
Karibu pata kiti bwana ukae.
Kaka, nafikiri mimi nimekuja kwa ajili ya kukaa hapa.
Ya. Vipi?
Sija kwa ajili ya kukaa.
Niambie, mbona kama una huzuni ndugu yangu?
Kaka, shida kule ulikonielekeza niende. Nilitegemea mimi naenda kupata pesa. Nilitegemea naenda kupata magari kama ulivyoniambia. Nilitegemea naenda kupata utajiri. Lakini kaka, vitu nilivyoenda kuvikuta kule ni vitu tofauti kabisa. Mpaka sielewi mimi nifanye nini.
Sikuelewi ndugu yangu.
Sio nielewi.
Ina maana unataka kuniambie umepewa masharti magumu au namna gani?
Kaka. Hivi mimi napambana ili nipate pesa nimlee mdogo wangu. Napambana ili nipate pesa mdogo wangu aende shule, ale vizuri, avae vizuri. Leo naenda kupewa sharti nilale na mdogo wangu kaka. Nisipolala na mdogo wangu nakufa mimi. Sasa mimi pesa zilikuwa na haja gani ya kutafuta? Si bora ningebaki tu kwenye maisha yangu haya.
Oya, Kibo, kaza mzee. Elewa neno kaza. Kuna watu washawahi pata masharti magumu kuliko wewe.
Nilale na mdogo wangu hivi naingia akilini hiyo? Ah kaka, hapana.
Utajiri alionao Nyika, mimi ndo nimempeleka kwa huyo mtaalamu alokupa masharti wewe. Na ndo maana Nyika unamwona maisha mazuri saizi. Siwezi nikakwambia masharti aliyopewa Nyika. Kibo, tukimtoa mbali Nyika, Kibo, nimepewa masharti magumu mimi ambayo hata siwezi nikazungumza mbele za watu. Na kwenye hayo masharti, hili ni wiki la mwisho, nipo mwishoni kabisa. Huenda unakuta wiki ijayo maisha yamebadilika, nimekuwa na maisha mazuri. Na huu ni upendo tu Kibo. Sitaki rafiki yangu uje ubaki katika hali hiyo. Kibo, mimi nawe tumetoka mbali, na ndo maana nikaona si vyema nikuelekeze nawe kwa mtaalamu. Hivyo Kibo, kaza ndugu yangu, haya maisha kwa mfumo huu hatutoweza.
Sawa kaka, hatutaweza. Lakini mdogo wangu hawezi kukubali kulala naye mimi. Hawezi kukubali. Hata kwangu mimi naelewa ugumu kaka.
Kuitwa mwanaume sio lele mama. Kuitwa mwanaume ni heshima iliyoko ndani yako. Kibo, maisha yako yanaongozwa na wewe. Wewe ndio kichwa cha familia. Hivyo basi, na ndio maana nilichukua majukumu kama rafiki yako mwema kukuelekeza kwa mtaalamu. Fanya iwezekanavyo ufanikishe lengo mzee. Sitapendeza kukuona umekufa umepotea, alafu mimi baadaye nikaja nikaonekana rafiki mnafiki, rafiki mbaya kwako. Kibo, kwenye hili na kuamini hutoniangusha. Fanya juu chini. Oya mzee,
Sijui hata nitafanyaje. Ila sawa, ngoja mimi niende.
jitahidi.
Tamaa inaua, pesa inaua, umasikini kilio. Tamaa inaua, pesa inaua, umasikini kilio.
We Kibo, mbona uko hapa mwenyewe?
Pambana mpaka jasho lavuja, nikianguka bado nasimama.
Nimetulia tu.
Kibo, unatulia maeneo haya kweli peke yako huku unasema umetulia? Unatulia unawaza nini?
Hakuna kitu ninachokiwaza.
Unasema hamna kitu unachokiwaza na umekaa mazingira haya Kibo. Na unajiaminije kukaa huku na kwa sababu gani upo huku peke yako?
Nimekaa sana nyumbani, nimekuta nimechoka. Kwa nikaona kwamba nije walau nikae mazingira kama haya, nipunguze kidogo stress. Unajua wanaume tukosi ma stress. Kwa nikaona nije nitulie mazingira kama haya kidogo, nipunguze stress.
Bana Kibo, mimi nakufahamu. Wewe uje kukaa maeneo haya peke yako kweli unapunguza stress? Stress gani unakaa maeneo haya peke yako?
Mpenzi wangu niamini.
Yaani nilikuwa napita naenda kwa mama mdogo, nimekuona hapa, unajua nimeshtuka. Yaani nimeshtuka. Nipo mbona huyu mtu sio kawaida yake?
Lakini hakuna tatizo lolote. Amani tu.
Eh.
Ndio hivyo tu mke wangu.
Unajua nini? Kwa mama mdogo kwenyewe nimeailisha, basi tufanye twende nyumbani. Twende.
Lakini bado nasaka, bado nainuka. Maisha si rahisi, ila moyo hauchoki. Tamaa inaua, pesa inaua, masikini kilio. Tamaa inaua, pesa inaua, umasikini kilio. Nini hatima yangu duniani? Mbona matesa kwangu hayahami? Naumia raha sina jamani, mateso yameizidi yangu amani. Song by GASPER TYME.
Je, upo Songwe Mbeya na unahitaji chakula? Sisi France Mbuzi Choma tupo kwa ajili yako. Tunakuletea vyakula tofauti tofauti kama vile kuku choma, mbuzi choma, chipsi yai, mishikaki na vingine vingi. Lakini pia chakula pendwa cha Kitanzania, ugali pia unapatikana hapa. Alafu kingine usichokijua.
Tunakuletea popote pale ulipo. Kwa namba moja tu tunakufikishia popote pale ulipo. Enjoy na Fransi Mbuzi Choma.
We Fransi, ongeza nyingine.